Ni katika kijiji cha Nariwomor katika mpaka wa kaunti ya Pokot Magharibi na Turkana ambapo watu watatu wameuawa kufuatia machafuko katika kijiji hicho. Watatu hao wanadaiwa kushambuliwa wakiwa katika timbo walipopigwa risasi na kuuawa papo hapo majira ya saa 11 jioni. Shambulio hilo lililofanyika Jumanne inadaiwa kuwa mashambulizi hao wanaodaiwa kutoka katika jamii ya Wapokot walishambulia kijiji kimoja katika kaunti ya Turkana, wakaua mtu mmoja na kutoweka na idadi ya mbuzi isiyojulikana.
Yeah, we have just confirmed three. The fourth one, we are just getting some information this morning. So I think the people, two men and a woman yesterday. Yeah, the fourth one, that information is filtering in this morning.
Ni kutokana na mauaji hayo ndipo watu wanaodaiwa kutoka katika jamii ya Waturkana walioua watu watatu timboni kama mbinu ya kulipiza kisasi.
We suspect a revenge attack on the Turkana side, yes. What actually happened is that the place you have mentioned is actually where these people are mining gold together. So these guys are not herders, these are just gold miners. Because of the prevailing peace, the communities are now actually living together almost. So when they heard that a Turkana Kala has been attacked, it was just very easy for them just to move out and kill those people who are miners.
Miezi 7 iliyopita eneo hilo limeshuhudia utulivu na amani katika eneo hilo la mipaka ya kaunti za Turkana na Pokot Magharibi. Hata hivyo, wakazi wa kijiji cha Ombolion kilichoko mpakani wametaka viongozi wa kisiasa katika eneo hilo kuwaacha wanahabari kuendelea na kazi yao bila kuwazuia. Wito wao unatokana na viongozi wa kisiasa katika kaunti ya Pokot Magharibi kuwaonya wanahabari kutoangazia machafuko ambayo hutokea maeneo hayo kwa madai kuwa kuyaangazia hueneza makabiliano zaidi. Diana Rose, QTV.